Kwa sababu wewe ndani hununui chumvi, hununui sukari, hununui kiberiti, huna mchango wowote na bado una mimba, unasaidiwa bado unataka uanze kumpangia dada wa kazi, fanya hivi, si fanya hivi, si hiki sitaki, hiki nipikie, hiki usipike. Wapi? Na huna mbele huna nyuma, mdogo wangu. Wewe tulia, ujifungue salama mtoto wako, basi hilo ndo la msingi. Sawa?
Yaani sielewi. Kwa ndio kuniambia nikiwa na hamna kitu ninyamaze kimya. Kwa sina hela. Sifanyi chochote wala siwasaidii chochote humu ndani.
Sasa wewe unataka ufanye nini? Huna mbele, huna nyuma na una mimba. Mwenye mimba hajulikani. Unataka ufanye nini au usaidiweje? Alafu tena nimekumbuka. Hivi Kiangi ni nani? Kiangi, mimi nimekuta hapa kwa swala moja tu. Mimi nina ujauzito wako.
Tina, ni nani alikwambia mimi sasa hivi nahitaji kuitwa baba? Au ni nani alikwambia sasa hivi mimi ninahitaji kuwa na mtoto? Ngoja nikwambie tu, yani kwa ustaarabu tu na unielewe. Mimi kwa sasa hivi sina shida na mtoto, na kama inawezekana hiyo mimba nenda kaitoe.
Mimi siwezi kutoa mimba. Siwezi kutoa mimba, siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa kutoa mimba. Alafu pia kitu kingine, tamaduni za kwetu haziruhusu kutoa mimba. Kwa hiyo mimi siko tayari kwenye hilo swala.
Sasa kama tamaduni ndio unazaa na tamaduni, basi wewe kuwa na mtoto wa kitamaduni, lakini mimi sihitaji mtoto. Tina, mimi sihitaji mtoto kwa sasa, kwa sababu bado sijajipanga kimaisha. Tafadhali sana.
Unataka kujipanga kitu gani?
Mimi nimeshamaliza, Nimeshamaliza, sijajipanga kimaisha.
Kitu gani unataka kujipanga?
Kwa kama ni hiyo mimba na kuomba tu nenda kaitoe. Kama ni pesa ya kutoa, mimi nitakusaidia, nitakupa uende ukatoe hiyo mimba.
Nimesema siwezi kutoa mimba. Siwezi kuua kiumbe ambacho hakina hatia kwa sababu zako zisizokuwa na msingi. Siwezi kufanya hivyo. Full stop. Siwezi.
Ehe. Sawa. Si hauwe kiumbe kisichokuwa na msingi, sijui kisichokuwa na nini, sijui kisichokuwa na mimi sihitaji kuitwa baba kwa sasa hivi, sihitaji, sijajipanga bado.
Dada zangu, kama mnavyoona, mwenzenu ni mjamzito tayari na mwanaume alionipa ujauzito hataki hata kuniona.
Mtihani usiokuwa na mwalimu. Kwa hiyo
Naomba mnisaidie.
Unavyohisi unatufurahisha au tukusaidieni kukuzalisha?
Usiseme hivyo dada.
Yaani unajua nimechoka humu ndani. Yaani nimechoka kabisa. Mara hivi, mara hivi. Unajua nashindwa kuelewa. Dada. Haya ni mambo gani jamani? Yaani nimetoka tu kwa kazini na yaani nashindwa kuelewa. Yaani nashindwa hata kupumua jamani. Eh? Saizi haya niambie. Hiyo mimba. Ni mimba ni ya nani hiyo sasa? Hivi unafikiri yule wa Kamila hata utamfundisha nini yule? Eh? Utamfundisha nini? Yule mtoto anatakiwa asome. Asiwe kama wewe. Hebu niambie. Haya, huyo
Dada, hebu acheni kumsema.
Kelele huko na nitakutimua hapa. Muone yule huyu sio amempoza macho, macho yake mikubwa tayari. Anapita kuiachia tu. Washakujaza tayari. Endelea kulembua. Mimi kuna muda nilifikiria ujue arudi nyumbani. Nilichokiwaza ndo kimetokea.
Kwanza dada na yani naona mpaka kichefuchefu hapa. Yaani namuonea mpaka kichefuchefu. Eti mimba mimba, mimba mimba. Kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani hapa? Unataka kujaza choo tu.
Walikuwa wanamsifia tena anatembea kama vile twiga. Basi kaenda kajiachia.
Anajifanya yeye mzuri mimi. Mzuri mimi utakuwa wewe. Mtu mwenyewe hata kusoma usome.
Mimi huyu sina mpango naye. Sina hela kumchangia leba wala ya kuanzia kliniki.
Mimi ndo kabisa simtaki dada. Yaani huu mzigo wa kwako dada. Mimi niko bize, yani niko bize na ofisini kwangu. Sitaki kabisa maekaeka mauzauza siyataki. Tena nasikia mpaka kichefuchefu. Natamani nihame humu ndani.
Jamani, msinifanyie hivyo, mimi ni ndugu yenu.
Unaona hiyo sauti? Ndio hivyo walivyokuwa wanaenda. Basi chips kona mimba. Mimi sina muda na hivi naondoka zangu. Utaamua wewe huyu msafirisha au mziki hapa hapa.
Dada. Unaniachia.
Themanini. Najua nyie.
Sikiliza. Hapo umenyaa kambi, sijui umenielewa. Niko bize natafuta hela. Niko bize na ofisini kwangu. Nikapigizane kelele na huko au masekretari wangu. Sijui umenielewa. Kama ulishindwa kusoma, nenda kwanza kuisomea hii mimba.
Na kwanza naomba uniambie hiyo mimba ya nani?
Mimba ni ya Kiangi.
Sawa. Kwa hiyo umemwambia kama una mimba?
Amenifukuza.
Dada, mdogo wangu sio dada. Mdogo wangu umenyea kambi. Yaani umenyea kambi. Pesa zangu mimi sio za kulea hiki kiumbe. Mtafute mwenye baba, ila mimi hutokuja kuiona sentano yangu. Hutokuja kuniona leba. Dada. Hehe.
Dada.
Dada, dada.
Halafu wewe, habari ya kuingilia mambo yasiokuhusu, naomba ukae pembeni. Sijui umenielewa? Eti unaingilia eti hamna kugombana gombana hapa. Hivi unajua alichofanya yule?
Nisamee dada, mimi
Eti nisamee dada, nilikuwa hata sijui. Wewe nitakutandika mavibao wewe. Hebu nitolee nuksi mimi.
Dada ananionaje? Mbona ananifanyia hivi? Ah, sijui ataacha ukorofi lini.
Nimekuita hapa maana naona ule msomi angenificha. Kwani Kiangi ndo nani?
Hamna dada, Kiangi ni mtu tu tunamfahamu. Kwa tunamfahamu huko.
Uko wapi? Maana jini tumetoka wote. Uko wapi? Yaani uko wapi yani?
Ah, ni mtu tu tulikuwa tunafahamiana naye, ndio maana tulivyosikia hilo jina tukashtuka.
Mtakufa vibaya nyie. Aya, sasa umefurahia kilichotokea pale? Si unaonaje? Umeanzisha wewe mimba humu ndani, umekuja umezaa. Na mtoto naye kafuata mle mle, unajisikiaje sasa hizi?
Dada jamani, mpaka leo unanisema tu.
Mimi sijawahi kusahau. Sijawahi kusahau mimi. Mimi na dada yako mwingine yule wote tumekaa tuzai kwamba sisi tunajifanya masista, si ndio? Nyinyi humu ndani ndio soko la uzalishaji, ndio maana yake mnatutia aibu kwa majirani. Na hasa wewe ndio ulianzisha.
Jamani dada.
Mimi sijapenda. Kwa hiyo na ile kikua na tuwaambieje watu ana mchumba au tunasemaje? Kama tulivyosema ya kwako. Sio tu unakuwa mdogo. Nyumba ikikaa wanawake watupu, haya matukio hayatakiwi. Kama tunajiuza, kumbe tuna adabu zetu humu ndani. Ila nyinyi na hasa wewe ndo mwalimu mkubwa usiyekuwa na madaftari. Mimi sijapenda. Mtafutie hela sasa ya kuzalisha. Mimi kama kawaida yangu, nikisikia matukio pembeni na watoto watoka hivi. Si mnamjua nyinyi Kiangi? Endeleeni kumfahamu huko kama kawaida.
Ila dada, yaani mambo yaliyotokea huko miaka ya nyuma ndo anakuja kunisema leo. Ina maana mimi humu ndani ndo nitakuwa mfano wa kila tukio baya litakalotendeka.
Hivi dada, nyie humu ndani mimi mnanichukuliaje? Yaani wewe, yaani unapika, sawa umepika tembele, lakini ile tembele hujaweka hata ndimu hata kidogo, sio umetuwekea nini mule. Sasa mimi nakula mule nasikia ladha gani? Mbona mnaninyanyasa kama yaani sijui nani mnanichukuliaje humu ndani? Mimi mnanichukuliaje? Eh? Ah.
Lakini nimeweka hivi ndimu unavyotaka wewe, mimi nimeweka jamani, nimeweka.
Wewe ndimu unaweka ndimu gani mimi ambayo sijai, yaani sijai.
Taratibu. Malimao, we dada. Malimao mpigie Kiangi aje akuletee hapa, sio humu ndani. Hatuna pesa ya kununua malimao. Sio, umenielewa? Eti malimao, malimao. Ka mimba ubebe wewe uanze kunyanyasa watoto watu na mlipa mshahara huyu. Huyu dada kaja kufanya kazi moja tu hapa. Hajaja kukufanyia wewe kulelea mimba. Huyu kaja kufanya kazi za ndani. Tena dada, hebu nenda kaendelee na shughuli zako. Hivi we Kamila, unajielewa kweli wewe? Unajielewa? Nakwambiaje safari hii? Hey. Mbona umeula wachula? Unajua umeula wachula? Sio kwa nyumba hii. Yaani nakwambia sio kwa nyumba hii. Kamila, tatizo lako hujielewi wewe. Eti malimao, malimao.
Kiangi umjui? Aliokupa mimba huyo hujui? Eh? Mpigie simu sasa hivi. Mpigie kama atapokea. Anajua kujaza mimba tu, ila sio kulea. Eti unajifanya unalia. Ulivyokuwa unashengesha huko, ulikuwa unalia? Hmm? Ulivyokuwa unashengesha ulikuwa unalia? Haya, matokeo yake ndio haya, umeshengesha. Mwisho wa siku umekuja kupata mimba. Unafikiri kuna mtu atakayekusaidia wewe? Kwanza ninapokuambia mimi nitakuwa niko bize ofisini. Niko bize na kazi zangu, natafuta pesa. Lakini nikisikia Kamila eti anauma, nyui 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 anaumwa, subutu. Labda yule dada mkubwa, ila sio mimi. Umenoa. Mimba unafanya mchezo na mimba eh?
Ndugu yangu, mimi ninavyoona hawa binti sasa tuwatafutie mtaji. Maana kila siku anatafuta ishu mpya.
Huo mtaji utatoa wewe?
Itabidi tu nitoe. Naona kama huruma unaanza kunijia.
Wewe dada una huruma sana wewe. Mimi sitoi shilingi 10 yangu. Nadhani unanijua. Nina roho ngumu. Eh. Shilingi 10 sitoi. Toa wewe.
Mimi nitatoa tu kwa kweli.
Wewe si mama huruma.
Dada samani, mimi ananiambia niweke chakula ndimu, lakini mimi sasa mimi nashindwa cha kufanya, ndio hivyo nakuwa naweka kidogo. Mimi naombeni tu mnisamee.
Ana alipoanza dada samahani, nikajua anasema na mimi nina mimba. Sasa hizi mimba ndani zimecharuka. Nimeshtuka.
Yaani ningechukua mabegi yangu, sio ningeenda kulala.
Au huyu mbona angepanda gari la usiku na siku hizi ameanza.
Mapema. Kigoma.
Kwa hiyo vile mindimu inayogaduka siku hizi ndio kwa ajili ya mjamzito. Mkorogee kwenye kikombe awe anakunywa tembele kidogo ndimu, tembele kidogo ndimu. Au
Dada na wewe unamwendekeza. Eti amwekee tena, yaani wewe tena unachangia mada, yaani amwekee kwenye kikombe.
Kuna muda anakuwa na huruma, kuna muda huruma unanijia kwa kweli.
Huruma unao wewe. Yaani huruma unayo wewe, sio mimi dada. Hii ngoma ngumu. Yaani kwanza ingekuwa izini yangu, ningemtolea mabegi mbele huko.
Mwache tu kwa kweli. Mchotea kwake pembeni. Mtilie na vindimu awe anakuwa.
Wewe kaka vipi?
Ah.
Ah, ngoja nikae hapa. Sina ruhusa kukaa.
Kaa kaa tu.
Ah, sawa.
Ndugu yangu Festo.
Eh.
Upo Festo?
Nipo. Mkono wa baraka.
Festo bwana wewe.
Eh.
Hayo kulikoni huku?
Ah, nilikuwa napita pita hivi nikakuona hapa. Mimi mwenyewe nimeshangaa kukuona hapa.
Eh.
Mwanangu, mbona wewe ulikuwa na maisha mazuri sana. Nashangaa sasa hivi nakuona tena hapa hapa kuna sijui vikombe hivi wanaita kombe sijui huko hapa.
Festo bwana, maisha ni fumbo bwana.
Eh.
Haya maisha ni kama gwaride.
Ndio.
Kiambiwa nyuma geuka, wa mbele anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Eh.
Kwa hiyo ulinikuta kipindi ambacho niko mbele.
Eh.
Sasa hivi nimekuwa wa mwisho.
Acha masiara bana. Mimi nikajua unafanya fanya mazoezi hapa. Eh.
Kiukweli ndugu yangu Festo, nimepitia wakati mgumu sana, lakini haya nayopitia yote ni hatima. Unaambiwa kuna mambo ukifanya katika ulimwengu baadaye unakuja kujutia, na mimi sasa hivi naishi katika hatima yangu, sina wa kumlaumu, sina cha kufanya, basi nimejikuta kuishi maisha haya magumu ya kidhalili.
Eh. Unachokizungumza kinatoka moyoni au huwezi kuwa unatembelea maisha mazuri, una gari, maisha yako ambayo mimi niliyokuona nayo tofauti. Mimi nikajua labda mwenzangu hapa anafanya fanya mazoezi.
Festo, labda nikwambie kitu kimoja.
Eh. Ndio.
Kama laiti ningekuwa najua kwamba wanawake wanaweza kunirudisha katika maisha magumu, nisingempenda mwanamke hata mmoja, na wala nisingetamani kuwa na mwanamke hata mmoja.
Eh. Ndio.
Kuna kipindi nilitamani kuzaa watoto, nikafikiri watakuja kunifanya baadaye kubadilisha maisha yangu, lakini hawa hawa wanawake ambao nilitafuta nao watoto ndio wamenifanya leo mimi niko hivi, wameniletea umaskini mkubwa, maisha yangu yamebadilika kabisa.
Pole sana, pole sana. Sasa hapo Nimeanza kuelewa sasa. Kwa hiyo wanawake ndio wamekufanya wewe kufilisika na kuwa kwenye maisha mabovu kama haya.
Fisto, mimi nilishai kutembea na wanawake ndugu wawili na wote nimezaa nao.
Eh.
Mimi bila wao kujua nilikutana nao katika nyakati tofauti tofauti. Mwisho wa siku nakuja kujua kumbe ni ndugu. Dada yao ndio alikuwa akinisihi, utaona, subiri utaona, sijui nini na nini. Nikamwambia mimi sijui dadangu chochote kile, ila kuna maneno aliniambia magumu sana. Yule dada aliniambia maneno magumu sana, na maneno haya aliyoniambia.
Nimekuita. Jina lako nimelianza kulisikia muda mrefu sana, ila leo ndo nakuona jinsi unavyofanana. Wewe ni kijana mtanashati, lakini umeharibu sana familia yangu. Umetia mimba wadogo zangu wawili, huna uliyemuoa kati yao. Unataka kuniambia ulikuwa hujui kama hao ni ndugu?
Dada, muungwana akikosea hushutama na kuomba samahani. Mimi naomba niombe samahani, hili sikulijua na nimekuja kulifahamu baadaye sana.
Umeniomba samahani mimi, hili ni swala la ukoo. Umetia nuksi ukoo wetu, sio mimi tu, hadi kule kijijini watoto hawaelewani, familia zimetengana kwa ajili ya wewe mtu mmoja. Wewe Kiangi wa design gani?
Ndio maana
Kijana gani ambao umekosa adabu? Watoto wale ni ndugu kabisa, watoka nitoke. Umevuma kama upepo, umekuja kuharibu hii nyumba pamoja na familia. Unachezea ukoo wetu sisi. Hapa Dar es Salaam nimekuja kufanya biashara, sijazaliwa mji huu, kuna sehemu nimetoka, si unanielewa?
Dada, ndio maana nikaomba samahani. Najua nimekosea, nimekosea sana.
Kama umekosea, ngoja na mimi nikakukosee, tukoseane.
Unamaanisha
Tunataka tukoseane. Wewe umekosea ukoo, mimi nakukosea wewe mmoja, lakini kama nimekosea dunia. Haiwezekani. Kiangi, kila nikikaa ni Kiangi, Kiangi, nikajua ni mtu labda wa ovyo, mvulana mtanashati, umekuja kuharibu familia ya watu. Wewe kwenu hakuna watu. Naomba uende, nikajaribu kukukosea ndo utajua hapa da nilikuja kwa kukimbiza baskeli au nilipanda gari. Nenda, nitaka nikupe taarifa nikakunyooshe. Kijana, nenda, nenda, ushachezea familia za watu, nenda.
Lakini unamaanisha nini kusema?
Naomba uende. Nitachomaanisha watajua familia yako. Huwezi kuchezea ukoo wa mtu na mmeo unafanya kama danadana, unajisikia tu sasa hivi mkubwa mdogo, mkubwa mdogo, nitamnyosha yule. Lazima nimfanye kitu, siwezi kumwacha bure, sio kuchezea familia hiyo. Kiangi, kijana mtanashati ana mambo ya ovyo, mchafu. Nitamwonyesha kazi, nitauza mimi kila kitu kwa ajili ya yule. Mtaalamu, nimekuja kama nilivyokuwa nimekupigia simu. Familia yangu imeharibika sana. Kuna kijana mmoja pale mtaani anaiharibu vibaya mno. Nimekuja mganga, naomba unisaidie. Sijui hata nimfanye nini yule kijana. Ni kijana wa mtaani tu, jina lake Kiangi, nimelipata juzi tu hapa. Wadogo zangu wote karibu wawili amewatia mimba wote na kuwazalisha, hata sio watoto nitawahitaji pale nyumbani.
Umemaliza?
Nimemaliza mtaalamu, nasubiri tu msaada wako.
Hamna shida, umefika sehemu ambako matatizo yako yote yanamalizika. Sasa unabidi uchague mambo mawili, nimuue au nimfanye awe chizi.
Mganga, bora awe chizi, kuua mimi hapana, kwa kweli. Awe tu chizi, yani aishiwe kila kitu,
Tawile tawile mama.
yani awe maskini wa kutupwa, asipate chochote, yani riziki yake ya kula itafute.
Imefika, imefika Tawile mama, hamna shida, swala lako nitalimaliza. Muda mrefu hapa ni kwa mganga, umefika ambaye ninajulikana kote, wananijua mambo yangu yote.
Nashukuru.
Ukifika tatizo lako lote limekwisha mara moja, hairudiwi tena.
Sawa.
Haya, karibu.
Naomba nimtie umaskini milele kwa milele.
Mtie tu maskini, mimi niko tayari kwa hilo.
Haya.
Fanye tu unavyoweza mganga.
Ah, mizimu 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 imesikia kabisa. Haya mama, unaweza kwenda tayari.
Ndio hivyo tu mganga.
Eh, hamna shida. Mara moja tu mizimu ishasikia, tatizo lako litakwisha kabisa, hata siku 2 hazipiti.
Sawa basi.
Majibu utajionea mwenyewe hapo mtaani.
Sawa, nashukuru, mimi naenda.
Haya, wewe nenda.
Nitakuongezea tena hela ile nilokutumia, nitakuongeza tena.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Haya.
Oh, mganga eh.
Festo, hayo ndo maisha ambayo na hayo ndo maneno ambayo dada aliweza kuniambia.
Kwanza ndugu yangu, pole sana, pole sana kwa ambayo yamekukuta. Ni changamoto za maisha, lakini mimi napenda nikushauri kitu kimoja, kama utaweza kunisikiliza. Kitu ambacho ninachotaka kukushauri mimi, kama ni mwanamke huyo alikwambia vitu vigumu hivyo, basi atakuwa kuna kitu amekufanyia mpaka wewe leo umedondokea pua. Kwa hiyo mimi cha kukuomba, dada mtu atakuwa amekufanyia kitu kigumu sana na kibaya sana ambacho kinakufanya hadi wewe leo umeangukia pua na umerudi katika maisha kama haya. Sasa mimi ningependa kukushauri kitu au ningependa kukusaidia kitu. Ningeomba nikupeleke sehemu maisha yako yatarudi kama zamani, kwa sababu kuna kitu atakuwa amekufanyia.
Festo, unaweza kuniambia maisha yangu yanaweza kurudi kama mwanzo?
Yeah.
Mimi sasa hivi nimeshakuwa maskini, hakuna anayenitaka, kila kitu kimeweza kuvuruga kwenye maisha yangu. Sasa hivi sina lolote, sina chochote, nimeshuka sana kiuchumi.
Blaza, kama unanielewa na kama unaniamini, niamini, ila nimekuambia mimi nitakupeleka sehemu utarudia maisha yako yale yale ya mwanzo, na ambacho amekufanyia huyo dada kitatoka. Huu ni muda sio wa kukaa tena unajishauri na kujisikilizia. Kama utakuwa tayari utaniambia, mimi nitakupeleka, lakini pole sana, mimi naenda.
Okay.
Huyo dada mtu atakuwa amekufanyia kitu kigumu sana na kibaya sana ambacho kinakufanya hadi wewe leo umeangukia pua na umerudi katika maisha kama haya. Sasa mimi ningependa kukushauri kitu au ningependa kukusaidia kitu. Ningeomba nikupeleke sehemu maisha yako yatarudi kama zamani, kwa sababu kuna kitu atakuwa amekufanyia.
Festo, unaweza kuniambia maisha yangu yanaweza kurudi kama mwanzo?
Yeah.
Hivi hichi anachoniambia mimi Festo kwamba maisha yangu yatabadilika, yatabadilika vipi wakati maisha yangu yameshakuwa ya kidhalili, nimeshaweza kuwa fukara? Sio kwamba ananipeleka katika njia ambazo si sahihi, njia za shetani. Si bora niishi katika maisha yangu haya ambayo napata kidogo, lakini na uhuru nacho, kuliko niishi maisha ambayo ya kifahari tena watu wanione nimepanda ngazi, kumbe ndani ya moyo wangu ni moto unawaka, masikitiko makubwa na kusaga meno na majuto yaliyokuwa ndani ya maisha yangu. Ah! Siwezi mimi, siwezi. Bora niishi na maisha yangu haya.
Kama katuni Tom na Jerry, siwezi sema ibilisi kanipitia kwa mbali nawe, ni tamaa na akili ndo imefanya nikukosee.
Kweli mapenzi yalishaga nyuma, leo narudisha majeshi tena, basi nioneshe we yako huruma, unisamehe. Eti umepata we wako mtima, tena we kwake umezama msima, sina nafasi mikwako tena, utaniua we. Haipandi panado, mawazo kisado, yamenikabako mpaka nambapo na kesha.
Ila lakini yale maneno aliyoniambia Festo pale kuhusu kurudisha maisha yangu yalivyokuwa, mbona kama haya maisha natamani kweli nirudishe maisha yangu yalivyokuwa. Hali kama hii mimi siipendi, siipendi kabisa. Sasa hivi nimekuwa mtu wa kuuza hivi viroba vya kokoto, walau nipate hata shilingi 2,000, na pia inanishinda. Haya maisha ni mpaka lini? Mbona maisha yangu yamekuwa duni? Nguo yangu mmoja sibadilishi, ni hii kila siku. Ama kweli hii ni hatima ninayoipitia, lakini kosa langu ni nini? Ni nini Mungu? Mungu, kosa langu ni nini? Mbona napitia haya? Niokoe, nitoe katika maisha haya Mungu.
Popo, mapenzi shikamo, atanitoa roho, maana naona kizungumkuti, sijielewi kizungumkuti, maana naona kizungumkuti, imenielemea dunia, maana naona kizungumkuti, sijielewi kizungumkuti, maana naona kizungumkuti, imenielemea dunia.
He? Kihangi?
Beatrice. Ni wewe?
Eh, ndio ni mimi. Kipi kimekufanya uwe kwenye hali hii mpaka sasa hivi?
Habari za Ulaya Beatrice?
Ah ah. Za Ulaya huko tutakwambia, lakini naomba uniambie kilichokufanya uwe kwenye hali hii mpaka sasa hivi.
Beatrice, unakumbuka nilikwambia kwamba ukitoka masomoni Ulaya nitakuoa? Umependeza Beatrice na umekuwa mkubwa. Eh?
Ah ah. Haihusiani. Yaani nilichokuuliza ni nini kilichokufanya uwe kwenye hali hii?
Beatrice, haya ni maisha tu. Na usijali, nitakuelezea. Wewe usijali, tutakaa chini nitakuelezea kila kitu. Ondoa shaka.
Aise, nilikuamini sana lakini ulichokuja kunifanyia hapa sio. Maana uliniahidi utanioa. Mimi kule nimejitunza, nimekuwa pamoja na wewe, nawasiliana na wewe, unaniahidi kwamba nikija Tanzania utanioa. Sasa hivi nakuta kwenye hali hii. Sasa mimi utanioaje ukiwa kwenye hali hii? Sisi tutaishije? Tutaishije hapa mjini ukiwa kwenye hali hiyo? Ah.
Beatrice, kuhusu kuishi hapa mjini hata ipimbia ni kazi nafanya. Nitadunduliza, kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo hata usijali Beatrice. Haya ni maisha tu mpenzi wangu. Na Vipi, umeweza kufaulu masomo yako vizuri kwa Ulaya?
Hapana. Niambie sababu iliyokufanya wewe hapa sasa hivi.
Hapana Beatrice, wewe ni mwanamke wangu ambaye mimi na
Kilichokufanya wewe hapa nini? Mimi kweli ni mwanaume mwanamke wako na tumeshawasiliana sana. Umeniahidi utanioa, lakini sasa hivi unaanza kunifanyia hivi. Kwa nini? Kwa nini hukuniambia tangu mapema kwamba hali yako itakuwa hivi?
Basi Beatrice, nikuombe tu kitu kimoja.
Haiwezekani mtu unakuja kunigeuka sasa hivi, hamna.
Nenda nyumbani, tutawasiliana. Nafikiri namba yako basi si ile ile au umebadilisha namba sasa hivi? Ni ile ile. Basi tutawasiliana, nitakupigia leo baadaye niweze kunanilii tuongee.
Lakini sijielewi, nimekuwa kituko kama katuni Tom na Jerry.
Kihangi, hakika nakupenda sana.
Kweli? Unajua kuna muda mwingine nilikuwa nikitamani maisha yetu yawe mazuri sana. Na sasa yamekuwa mazuri. Tazama.
Nakupenda sana.
Kweli?
Mbona kama unanidanganya bwana wewe?
Ah, baby nakupenda.
Kweli?
Nakupenda.
Ah, uko pale.
Kiangi, hakika nakupenda sana.
Wewe bwana unanidanganya wewe bwana.
Nakupenda kweli.
Unajua kitu ambacho mimi siwezi kusema ni kwa jinsi gani nielezee ninavyokupenda wewe.
Nakupenda.
Na nahisi nuru ya maisha yetu kama unavyoona bahari. Eh? Kama kina cha bahari ndio mapenzi yetu yawe hivyo hivyo.
Nakupenda pia.
Kweli.
Sitakuacha.
Nafurahi sana kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Nzuri.
Pia kuwa na mwanaume kama wewe. Nakupenda.
Kweli. Unaniahidi nini?
Sitakuacha.
Kweli? Ah, mbona unaonekana kama utaniacha bwana wewe?
Ah, nakupenda, yani sitakuacha.
Mimi nasema siku nikubebe basi.
Nakupenda. Mwone.
I love you.
Okay, mwah.
Okay.
Siwezi sema ibilisi kanipitia kwa mbali nawe, ni tamaa na akili ndo imefanya nikukosee.
Nafurahi sana kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Nzuri.
Pia kuwa na mwanaume kama wewe. Nakupenda.
Kweli. Unaniahidi nini? Kweli? Ah, mbona unaonekana kama utaniacha bwana wewe?
Ah, nakupenda, yani sitakuacha.
Mimi nasema siku nikubebe basi.
Nakupenda. Mwone.
I love you.
Okay, mwah.
Okay. Kwa hiyo hatutoweza kuachana mimi na wewe.
Kweli, siwezi kukuacha.
Really?
Karibu.
Asante, hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante za hapa dada.
Salama, karibu. Za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante dada. Naitwa Farida. Najua tufahamiani. Naitwa Farida, natokea Mwanagati. Ni mdogo wake Kiangi. Sijui unafahamu Kiangi.
Namfahamu. Kwa hiyo nikusaidie nini?
Dada samahani, nimekuja hapa kwa ajili ya kumwombea msamaha. Kakaangu anateseka, maisha yake yamekuwa magumu sana. Ta shida sana dada.
Kwa hiyo unahisi nyumba zote ulizovuka hapa ndiko alikokosea kakako? Unamwombea msamaha kwa ishu ipi?
Kwa yote dadangu aliyoyafanya, najua aliyoyafanya ni mambo mabaya sana katika si binadamu, lakini yeye ni binadamu pia anakosea dadangu. Nimekuja kumwombea msamaha, kakaangu anateseka sana.
Nikupe mfano tu au historia fupi. Uwe na wadogo zako wawili wawekwe mimba na mtu mmoja na wote azae nao, unalionaje hilo?
Amekosea.
Amekosea eh?
Amekosea kakaangu.
Hao watoto sisi tunawahitaji? Hao mabinti tunaishi nao vipi? Kakako amepatia?
Hapana.
Hajapatia eh? Mimi sitaki hata kukuona.
Naomba msamehe.
Sina hata sijui mimi kusamehe mwenzako unavyoona. Hata kidogo. Na nimeshafanya, siwezi kurudisha chochote. Fanya mpango. Nenda.
Da mkubwa.
Eh.
Kulikoni tena?
Ah,
Maana naona sura ngeni hapa sio kawaida.
Kiangi kamtuma wakala.
Mbona wakala? Dada, kilichokuleta?
Mimi mdogo wake Kiangi dada.
Kwa hiyo kama mdogo wake Kiangi,
Dada, ninajua Kiangi aliyoyakosea. Nimekuja kumwombea msamaha kakaangu. Anateseka sana.
Unajua mambo aliyofanya huyo Kiangi? Hmm?
Najua dada.
Sasa labda tu nikwambie, huyo Kiangi anajua kujaza mimba tu familia moja, lakini kuhudumia a a.
Nachotaka kukuambia sasa, mfuate huyo Kiangi, mwambie hivi kule msamaha hauwezekaniki. Si umenielewa? Kwanza hili ni tela, picha linakuja. Sawa dada? Umekosea ulichomfanyia. Yaani wewe umeenda kumfilisi. Mimi ningemtia uchizi. Yesi bingwa kuweka watoto watu mimba, tena familia moja. Hey, hey. Yaani wewe
Huyu bwana asipoteze muda. Nimpe kifupi tu. Afadhali hata kakako kafilisika. Tungekaa kamati ya familia tungemtia uchizi. Alafu mimi ninavyoniona najuaga kutengeneza kitu, najuaga kuharibu kitu, hilo ndio nimeachaharibu.
Pili dada,
Akitengenezeki. Kwa hiyo fanya
pili dada. Unajua dada wewe ulikosea sana. Yaani ulishindwa kunishirikisha. Na laiti kama angenishirikisha mimi huyo Kiangi ningemtia uchizi. Mbona hii kamfilisisha tu? Mimi ningemtia uchizi. Yaani yeye kazi yake kujaza mimba tu. Mwambie hivi, tela picha linakuja. Sasa kwa taarifa yake iko nani iko kilichomfilisisha kimfilisisha hicho ni bado. Wallahi na hapa kaka yako sasa hivi angekuwa anaokota huko makopo. Na hili mimi siwezi kulifumbia macho bado.
Naombeni
Hili ni tela, picha linakuja.
dada, naomba msamehe kakaangu jamani, nipo chini ya miguu yenu, ninajua amekosea.
Mwambie hivi, tela picha linakuja. Sasa kwa taarifa yake iko nani iko kilichomfilisisha kimfilisisha hicho ni bado. Sasa mimi nataka awe chizi zaidi, aokote makopo huko jalalani,
Naomba msamehe kakaangu.
kaombe msamaha huko kanisani, sio hapa tena.
nenda bwana. Yeye ananichosha huyu.
Toka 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 kabisa, mlango ule pale.
Na wewe hujawahi kuroga, anaonekana hajawahi kurogwa na yeye.
Eti anatia huruma
Toka bwana, nenda, mimi nataka nioshe vyombo hapa.
tena, weuka kabisa, yani nenda toka, yani toka kabisa, yani tena toka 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 kabisa, mlango ule pale.
Chosha huyu. Na wewe hujawahi kuroga, anaonekana hajawahi kurogwa na yeye.
Mbona mimi yani hawa yani wewe dada, wewe kunishirikisha na wewe, yani mkubwa mambo unafanya kienyeji yenyeji tu.
Hebu nenda bwana.
Ungeniambia na mimi pale mganga ningempa. Yaani ningempa kweli. Sasa hivi nilikuwa naokota kopa huko. Sasa wewe nisikilize.
Sasa hizi dada.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Dada, mimi ni mdogo wake Kiangi.
Kiangi?
Ndio dada.
Ehe.
Dada samahani, nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kumwombea msamaha Kiangi, lakini dada zako ndani walikuwa wamenifukuza. Nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu, tutazungumza zaidi.
Sasa namba yangu mimi ya nini?
Tutazungumza zaidi kwenye simu.
Tuzungumze juu ya nini?
Juu ya swala la Kiangi, dadangu. Kakaangu anapata shida sana, anahangaika. Ninakuomba, niko chini ya miguu yako. Nakuja kumwombea msamaha, lakini kikubwa zaidi naomba tu namba yako ya simu.
Haya, karibu.
Ah, kwaheri.
Haya.
Hapo watuonaje? Bwana nifanye kama nimeloga. Unaonekana sura yangu.
Sura yako ilivyokuwa. Mtu aweza akasema mwanga wewe, kumbe haka
Vipi?
Safi.
Wamekuja hapa wifi yenu. Wifi yake wifi yao.
wifi yao. Kaja kuomba msamaha hapa. Oh, naomba msamehe, naomba msamehe, si Kiangi, mimi ni kaka yangu, kajitambulisha lelele nyingi nakwambia hapa. Si tukasema he, makubwa ila tumemchamba.
Kwani hujaonana na mtu? Mbona katoka kama dakika 5 hivi zimepita?
Hapo sijaonana na mtu.
Wewe au kapitia njia ya huko?
Sema kweli na wewe usijifanye yako, sijaonana na mtu.
Kweli mimi sijaonana na mtu. Wallahi tena mimi sijamuona.
Katoka. Tumemsuuza vizuri tu. Wewe kama una hamu kuna kuzaa mtoto mwingine utaenda kumtafuta huko mbele Kiangi wako.
Kazae.
Sisi tushamaliza kazi.
Tena akazalie huko.
Nyie mnahangaika nyie.
Wakati naingia nimewasikia mnaongea na damu kubwa kuhusu Kiangi, alafu pia mlivyoniuliza kwamba kuna dada nimekutana naye, nilisema pale, lakini ni kweli nimekutana naye hapo nje. Yule dada amenielezea situation anayopitia Kiangi sasa hivi, lakini pia akaniomba namba za simu. Dada, mimi nilikuwa naomba tu mumsamehe hadi leo tu kweli jamani.
Kwa hiyo unamtetea yule mzazi mwenzio, si ndio? Hivi kuna siku ashai kuleta sabuni hapa? Hmm? Au ashai kuleta sukari? Hebu niambie, ashai kuleta sukari? Au ashai kuleta hapa kabisa, kaja kugonga hapa mlango, kaita shilingi 10 ya Pampers? Hmm? Hivi wewe unamtetea yule? Sasa labda tu nikwambie mdogo wangu, hili ni tela, picha linakuja. Yaani ninachotaka kukifanya mimi, nataka nimtie uchizi kabisa. Yeye si bingwa wa kujaza mimba watoto wa watu eh? Tena familia moja. Yaani hapa kalikoroga. Alichokifanya damu kubwa kile kidogo, kamfilisisha vile. Mbona yani hicho ni kidogo. Mimi nataka kwenda kumtia uchizi, si umenielewa hapo? Yaani nataka nimtie uchizi aweuke kabisa huko barabarani, afu unasema eti nimsamehe kirahisi rahisi tu, jambo dogo. Unaliona jambo dogo eh? Mm?
Lakini dada, unajua binadamu hatujakamilika, yule pia ni binadamu. Ni kweli amekosea, alichokifanya amekosea, tena amekosea sana, lakini sasa sio wa kumfanyia hivyo mnavyomfanyia.
Kaka, nimetoka kwenye ile familia ya wale wadada uliowapa mimba. Nilivyoenda nimechambwa huko kakaangu, eh? Lakini ni aibu gani hiyo umeifanya Kiangi kakaangu, eh? Yaani wamekataa kukusamehe katu katu na wanavyoahidi kukutia mpaka uchizi kakaangu. Hebu angalia hali yako ilivyokuwa sasa hivi. Ni maisha gani haya kakaangu umejitafutia lakini, eh? Hebu niambie mi naanzia wapi naishia wapi nilivyoambiwa huko,
Dada, kama unavyoona hali yangu sasa hivi, nimezidi kuwa maskini. Sasa hivi hata pesa nakosa, kula yangu ni ya shida. Kwani mimi ndo wa kwanza kufanya hili kosa? Ni nani ambaye hajawahi kufanya kosa ili yule dada aniadhibu mimi kiasi hichi? Najikuta tu kukosa riziki, kukosa kila kitu, maisha kuzidi kuwa magumu. Sasa hivi niko katika masikitiko na majuto makubwa. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Hebu tizama, kazi yangu ni kokoto, ila zidi tu labda kurudi kuongea nao.
Kaka, wakati natoka, yani hapo kitu ambacho kimenipa kidogo angalau faraja. Wakati natoka getini, kuna dada mmoja hivi nilikutana naye, nikaongea naye pale. Nilichofanya tu nimeomba namba yake ya simu, nikaondoka naye.
Huyu dada yuko vipi?
Huyu dada mrefu hivi, mrefu yani.
Huyu dada yuko vipi?
Huyu dada mrefu hivi, yani mrefu sana, alafu anapenda penda kuvaa mawigi hivi.
Ah, sasa namba yake unayo?
Eh, alinipatia namba yake.
Basi jaribu kumpigia huyu dada, huenda ataka akatusaidia. We kama hivyo ulivyosema, jaribu kumpigia.
Alinipa namba yake ya simu, sijui unaijua. Yeah. Unaifahamu? Sijui, hebu iangalie.
Huyu anaitwa Tina.
Sio kumfanyia hivyo, astahili hiyo adhabu kabisa. Pamoja na kwamba amekosea, amekosea sana, lakini sasa haiwezi kubadilisha kitu chochote dada yangu.
Hivi unajua unachekesha? Yaani unachekesha kabisa. Hivi mimi kwa nafsi yangu hii na kwa roho yangu hii nimsamehe Kiangi.
Kwa mazuri yapi aliyofanya? Kwa mazuri yapi aliyofanya hapa? Kwa hiyo jambo kubwa wewe unaliona dogo. Jambo kubwa unaliona dogo eh? Sasa labda tu nikwambie. Ukikutana naye huyo Kiangi, iwe barabarani, iwe sijui wapi, mwambie hivi. Yule dada saizi ya kati kasema hivi, hilo ni tela. Kitu atakachotaka kukufanyia wewe ni kikubwa. Tena ninachotaka kumfanyia, kila anapotembea, niliwatia mimba watoto fulani wawili kwenye familia moja. Kila anapotembea, yani anaweuka anaongea hivyo tu. Yaani hiyo ni bonge ya albadili. Si umenielewa? Yaani usitake kulia. Usitake kulia. Hey. Yaani nimetibuka. Yaani baba yangu, mama yangu, uko uliko. Kwa nini ulituachia msala? Kwa nini umetuachia msala? Ah!
Yaani humu ndani mna roho mbaya sana. Haya sasa muweni kabisa, muombe la nyama.
Umeona mtoto alivyokuwa anadharau huyu? Yaani unamwelekeza hichi haelewi. Ah. Nina hasira na Kiangi. Mama, kwa nini umetuachia haya majanga? Ah! Yaani nakwambia Kiangi, Kiangi huko uliko, nitakutia uchizi, nitakutia uchizi, yaani sitokubali, sitokubali. Katuzalilisha sana, katuzalilisha. Yaani huyo nitamkomesha.
Unamjua?
Na ndiye huyu ambaye pia nimempatia ujauzito. Basi sasa itakuwaje? Ila anyway, hebu mpigie simu.
Ngoja nimpigie. Halo. Halo dada. Mimi ni yule dada jana ulinipatia namba yako ya simu, tulikutana pale getini nyumbani kwenu. Sijui unanikumbuka? Eh, ndio. Sasa dada, samahani lakini nilikuwa naomba kesho tukutane na mazungumzo zaidi na wewe kuhusu kakaangu. Tafadhali naomba basi unielewe. Sawa, nitashukuru sana dada. Asante. Angalau amenielewa, amesema tutakutana.
Mtakutana. Okay. Basi dada, mimi ngoja niendelee na shughuli zangu. Yaani hata kifua kinaniuma sana sasa hivi.
Pole sana kakaangu, ngoja tuyajaribu ya kesho tuone yataendaje. Tuombe Mungu, maana ile familia yaani si kuna familia wakorofi kama wale. Anataka kumtia uchizi kakaangu, kakaangu mwenyewe ndio huyo tumezaliwa wawili tu jamani.
Okay. Basi dada, mimi ngoja niendelee na shughuli zangu. Yaani hata kifua kinaniuma sana sasa hivi.
Pole sana kakaangu, ngoja tuyajaribu ya kesho tuone yataendaje. Tuombe Mungu, maana ile familia yaani si kuna familia wakorofi kama wale. Anataka kumtia uchizi kakaangu, kakaangu mwenyewe ndio huyo.
Leo nimeongea na dada Sabri kuhusu kumsamehe Kiangi, lakini amekataa kunielewa katu katu. Dada, nilikuwa naomba mumsamehe Kiangi, amezidi kuwa maskini, anapitia wakati mgumu, anapitia wakati mgumu sana dada. Yaani amezidi kuwa maskini maskini, yaani maskini wa kutupa.
Nje na mara moja tuna mazungumzo na wewe, nikahisi una jambo la umuhimu sana la kuja kunieleza. Umenipotezea na muda. Unajua nilikuwa nafanya nini kule chumbani? Tunaitana itana ndo kwa sababu wewe ni mrefu. Sisi tunaonekana watoto tu humu ndani, si ndo manake? Hmm? Wewe unamtetea sana Kiangi, unaukoo naye, unaumia na yeye kuhangaika na kuwa maskini, kuna kitu unafaidika nacho? Wewe mbona wa ajabu eh? Unatakaje yani? Kwa mfano tumsamee, tumuite, tumfanye, nimpeleke tena kwa yule mtaalamu, nikamwambia mtaalamu, nimemleta yule kaka leo mloga, kwa hiyo naomba umtie dawa sasa hivi apone. Mganga yule hayuko hivyo, na mimi vile vile sijuagi kutengeneza, najua kuharibu, si unanielewa?
Lakini dada, pamoja na yote, yule bado atabaki kuwa mzazi mwenzangu, mimi nina damu yake, kwa sababu mkifanya hivyo, hiyo itamwathiri hata mtoto wangu.
Tunajua kama ataathirika mtoto wako, sawa, ila sina jinsi ya kufanya, na mengine tunafanya kwa sababu sisi wenyewe tuliumizwa huko nyuma. Kwa hiyo tunavyoona ile picha tunajua ndo yale yale miaka ile. Wewe takufanya hauna, naona hatuwezi kuelewana. Kafanya shughuli zako, mimi sina hata cha kufanya mdada wako. Naona nipandisha kisukari tu hapa.
Yaani nyie watu hapa ndani hamna ubinadamu kabisa.
Nenda bwana, nenda mbele huko, unataka kuongea urefu wa bure, utafikia hata kuiangalia kesho. Hata jisikii vibaya alivyoshare na mtu, potezeana muda tu. Wewe umefanya binadamu gani wa kushare na mtu? Jidada dada huyu anataka akili urefu wa bure. Ah, mtu wa ajabu huyu.
Maani mimi ndo nilikupigia simu tuonane, mimi dada yake Kiangi. Nadhani majanga yanayoendelea kwenye familia yenu unayajua. Nakuomba sana ongea na dada zako wamsamehe kakaangu, anahangaika sana.
Swala la kumsamehe Kiangi hilo ni juu ya dada zangu, kwa sababu wao ndo wamefanya hicho kitu. Hata mi nimejaribu kuongea nao sana, usione hivi, nimeongea nao sana kuhusu hilo swala la kumsamehe Kiangi, lakini wamekataa kunielewa kabisa, hawataki kunielewa hata kidogo. Sasa mimi sijui nafanyaje hapa.
Nakuomba dada yangu, jaribu kuendelea kuzungumza nao, alafu mimi nawe tutazidi kuwasiliana, unipe majibu.
Dada zangu ni wakali sana, yaani ni wakali mno. Yaani mimi nimeshaongea nao, kila nikiongea nao wanakuwa wakali kama mbogo. Mimi hata sijui nitafanya nini. Hata mimi natamani sana kumuona Kiangi maskini, sijui hata anapitia nini. Ni kweli Kiangi alinikosea, tena alinikosea sana. Kitu alichofanya sio kizuri kabisa hata kwenye jamii. Lakini sasa mwisho wa siku tunataka tusamehe, maisha yaendelee.
Kweli kabisa dadangu, kwa mimi nakuomba endelea kuwasisitiza basi, nao ni binadamu, utafika hatua wataelewa tu. Nakuomba.
Basi sawa, wewe usijali, mimi nitaongea nao, nitaendelea kuongea nao mpaka watakaponielewa. Sitachoka kufanya hivyo. Sawa.
Asante dada.
Hivi damu kubwa, unajua mimi mpaka saizi sikuelewi. Tangu ile siku tumeongea swala la kwenda kwa mganga, yaani nakuona upo upo tu, sijui yani sijui unawaza nini mpaka sasa hivi. Na nilikwambia kabisa nina akiba yangu, au nataka niitumie ile akiba? Nishakwambia mimi nataka twende tukamtie uchizi yule Kiangi.
Shida sio hiyo, yule mganga mimi ananidai. Kuna kazi nyingine nilimpa tofauti na hiyo, naona hata aibu kupeleka sura yangu, ila lengo la kumloga yule kaka mimi bado ninalo.
Kwa hiyo kumbe unadaiwa.
Eh, mimi nadaiwa sehemu moja sasa.
Ah, dada mkubwa na wewe punguza madeni mwenzangu, mpaka kwa waganga. Ah, dada mkubwa mwenzangu unatisha. Sasa kwa nini usiniambie kwamba mimi mbona nakuaga na akiba, kwa nini usiniambie nikupe?
Yaani sio ndogo pesa yenyewe ndugu yangu, sio kajitoa bure hapa akiba yote ikaisha. Anadai karibu 350,000.
Tume. Kula yenyewe ya shida humu ndani. Watoto ndo kama hao naowaona. Haya. Na hayo madeni utafanyaje?
Tujipange upya tu au tutafute mganga mwingine.
Aisi. Bwana, twende huko huko. Yule si ndo alokufanyia mara ya kwanza? Twende. Kule kule mimi ndo nakutaka.
Kwa sababu yule ndo alikufanyia vizuri. Kiangi
Mama mkubwa, kwa nini unataka kumloga babangu Kiangi? Kwa nini? Nimesikia yote haya.
Ulishawahi kuvaa kwa ajili yake? Alishawahi kuleta sabuni?
Hapana.
Uliwahi kuoga kwa ajili yake?
Hapana.
Nguo za shule amewahi kuleta?
Hapana.
Wewe ni chizi eh? Aya, toka hapa.
Tutokee sisi.
Alivyo keusi utafikiri baba yake. Mtoto analana eh?
Mimi naona kaka changanyikiwa hivi.
Huu mtihani. Kwani yuko wapi?
Mimi mwenyewe sielewi hapa nilipo. Yaani sielewi kabisa.
Kama akajapiga simu kwa mama yake sijui. Mambo yanazidi kuharibika.
Mimi nakwambiaje, na huyu mtoto anavyoonekana kila kitu kanoti. Yaani kila kitu kakisikia. Haiwezekani aje hapa yani fit for tat tu. Kutuambia eti kubwa. Dada, hivi unajua kwamba yule mtoto yani alichokiongea ni serious unajua eh? Alafu ukicheki ile ni damu yake dada.
Hata mimi nimekaa nimetafakari sana hilo mpaka nimejisikia vibaya. Hatuna jinsi, mtoto lazima siku moja atamhitaji tu baba yake, na kama kukosea kijana kashakosea. Ifike muda tuangalie na ubinadamu, mambo yanazidi kuwa magumu.
Yaani mimi kielele changu chote kimeniishia hapa. Yaani kwa jinsi tu ule mtoto alivyofika anatia huruma. Kwa kweli mimi dadangu, huruma yani ndio, yani huruma ndio imeniishia hapa.
Nilijikaza pale kumfokea, nilijikaza sana. Hivi aibu unajua kushushua na mtoto mdogo amewasikia mataka mambo ya kuanga hivi mazuri kweli hayo. Nilijikaza.
Hivi unajua
Nikaona nimtimulie mbele huko.
Hivi unajua atatuona kama wanga eh?
Mara ngapi shoga yangu?
Sasa unaonaje kwa nini tusimsamehe huyu nani Kiangi ili alee familia yake? Kwa sababu hebu angalia sasa hivi yule mtoto ni mkubwa unajua, anahitaji msaada wa baba.
Unafikiri kumsamehe ni kazi kubwa? Sio kazi kubwa. Yule aliyonigea ile dawa nifanye, aliniambia mimi tu nafsi yangu ikitakasika, yule kijana atarudi kwenye hali yake. Waache kwanza wahangaike, waombeombe misamaha, tutamsamehe huko mbele, tutajua. Ila kwa sasa nataka tufanye hilo jambo, tunapata aibu ya yule binti, anakuwa yule mtoto atakuja kutuchukia na sisi.
Basi dada, mimi nimeshakuelewa. Hebu twende huko tulikokuwa tunaenda.
Sasa tukamwangalie mzazi kwanza, tutajadili hayo baadaye, ndio tutulia.
Wewe na una mambo mengi.
Tukamwangalie maana muda unazidi kwenda.
Ah, mazito unajua. Yaani mazito haswa.
Tujue itakavyokuwa.
Ila dada siku hizi naona unarudi.
Karibu.
Za saa hizi salama.
Mimi mjomba wake na Kiangi.
Tutaona mengi humu ndani.
Nilikuwa nimekuja hapa kumwombea samani mjomba wangu. Nasikia kwamba dada yangu alikuja alikosa msamaha.
Mimi nikishasikia tu Kiangi, hata kama nilikuwa na safari ya kwenda kufanya nini, inaharibika hapo hapo. Mimi siendi tena kumwangalia mzazi. Huyu bibi aongee, mimi nikalale. Kwa hiyo
Dada yangu alikuja aliniambia kwamba aliomba samahani ikashindikana. Nimekuja kumwombea mjomba wangu samahani, anapitia wakati mgumu. Nilikuwa nawaomba.
Dada, wewe unamuelewa?
Najaribu kumuelewa kwa mbali.
Dada, nyama hii. Hebu tumzagamue kwanza.
Wewe hapa msamaha hakuna. Sisi hatujui kusamehe unavyotuona. Mjomba wako hapa hajalifanya moja, akafanya zaidi ya 11. Si unanielewa? Naona ametaka kuongozana ukoo, wewe si mtu wa 20, si wangapi? Message mbali, ndugu mbali. Eh? Kwani mjomba, kwani kwa mfano mtu akifilisika kuna shida gani kwani?
Nilikuwa naomba msamehe, naye ni mwanadamu pia.
Kwanza
kama mngemuona anapitia wakati mgumu mjomba wangu. Nawaombeni.
Stop. Kwanza jinsi tu ulivyo yani hiyo thamani yako tu kwetu haina thamani. Sijui umeelewa dada? Hmm? Ehe.
Wewe nenda bwana. Sisi hapa tunakuwa na safari na ushaiharibu. Kutaja tu Kiangi unakuwa kama umeenda kupiga ramli kwa mganga mbongo. Umeelewa vizuri? Nenda kamtafute huyo mjomba wako uje naye mguu wake mguu wako. Aje akili matatizo yake, labda tunaweza tukajaribu kumsamehe, sio wewe. Usije ukakanyaga tena hii nyumba. Si unatuelewa?
Dada.
Lakini
Mnataka kuniambia
Wewe binti unaelewa wewe? Bwana wewe nenda.
Hebu sikiliza. Leo kaja mweusi, kesho atakuja mzungu.
Ana watu weupe kwa yule. Wewe nenda bwana.
Labda atakodi. Kwenda bwana wewe, mwana kwenda wewe. Hebu nenda bwana wewe. Kiangi kiangi. Watu tumeona kiangio. Ha! Kwenda wewe.
Wewe utakuwa unapima mkaa kila ukiamka.
Kia Mungu.
Ashaondoka.
Hivi hivi dada.
Bora tange kwa mimi siendi bwana.
Hivi unajua
Wewe nenda kamwambie dada anaumwa.
Hivi unajua kwao ni weusi. Hata sio afadhali jamani.
Kamwambie tu anaumwa.
Wageni hawa. Hivi unajua kesho tutaitwa mzungu hapa?
Hawana mzungu wewe wale.
Sikiliza, anaweza akati.
Bwana hawana mzungu, usinichoshe mimi nikalale, kamwambie mzazi naumwa.
Yaani mjomba, nimeenda kwenye ile familia, nilichokutana nacho, yaani wamenichamba, wamenitukana, yaani wamenisema vibaya kiufupi, lakini bado wamesema kwamba kama tutaongozana, mguu wako mguu wangu, wanaweza kukusamehe.
Hivi mjomba, kwa haya nayapitia yote, nimekosa nini mimi? Labda mimi ndio nimekuwa mwanadamu wa kwanza kukosea. Kwani napitishwa katika mapito hivi? Haya, wanasema kuhusu mimi niende nikaombe msamaha, tuongozane. Mimi mtoto wa kiume, si vitu vya aibu hivi.
Sasa unafikiria mjomba, suluhisho litakuwa ni nini? Au wewe umelizika na jinsi maisha unayoyapitia sasa hivi? Mi naona kama inawezekana tuongozane tu.
Mjomba, mimi yule dada ninamfahamu, nilisha kwenda kwake nikamwomba msamaha, alinifukuza akaniambia anajua kuharibu tu, hajui kutengeneza.
Lakini kama we mwenyewe umeona kwa upande wako kwamba nafasi ya wewe kuwa mwanadamu hapa duniani au kusamehewa ipo, bila shaka hata yeye atabadilika. Amini mjomba, yataisha. Fanya kama wanavyotaka, twende.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini sidhani kama yule dada ataweza kunisamehe, sidhani, yaani sijui kwamba anaweza kunisamehe.
Kuwa na imani mjomba, tutawaomba samahani na watatusamehe pia, naamini hivyo.
Basi nitafikiria juu ya kwenda.
Usifikirie sana kupitiliza.
Okay, basi twende, naona twende.
Unaweza kwenda ya.
Karibuni.
Asante, tunashukuru pia. Tumekuja, nimemleta mjomba wangu kama mlivyoomba, kama mlivyotaka kwamba nije naye, nimemleta. Nadhani mnamuona. Nilikuwa naomba asamehewe. Msameheni mjomba wangu, anapitia wakati mgumu. Tumerudi tena kuomba tena samahani. Na waombeni, na waombeni, niko chini ya miguu yenu. Msamee mjomba wangu, anapitia kipindi kigumu sana. Nawaomba.
Sisi tumekusikia. Kabla hatujamsamehe, anajua alichokifanya kwenye huu mji? Labda angelijua kosa lake ndio tujue pa kuanzia. Tunamsamehe kwa lipi? Unakumbuka ulichofanya kwenye huu mji?
Na nakumbuka, ila naomba mnisamehe.
Yaani nashindwa hata pa kuanzia kwa kweli. Kama unavyoona muda umeenda sana, inapita miaka kadhaa. Wakati unafanya haya ulikuwa kijana jeuri vibaya mno. Leo umejua pa kuelekea ni wapi. Ona watoto walivyokuwa hivi. Yule ndo baba yako mzazi. Tunasema kila siku Kiangi Kiangi, huyu ndo Kiangi mwenyewe.
Kiangi, huyu ndo mtoto wako kama unavyomuona hivi. Sisi kwa sasa hivi tumechoka kulea. Kwa madam mjomba mtu kaja na wewe mwenyewe umekuja, huu mzigo utaondoka nao, si umeelewa?
Kabla hujamkabidhi huyo mtoto, akumbuke alichokifanya hapa, ajute pia moyoni mwake. Maanake vijana kama hawa hayuko mmoja, huyu atakuwa na wenzie ambaye hawajapatikana mtu wa kuwanyoosha. Tumemnyoosha mmoja, je, wengine watanyoshwa na nani? Wataona mfano kupitia huyu.
Ni kweli.
Kwenye huu mji umezaa na mdogo, umezaa na mkubwa. Wewe toka ulivyoondoka na mwanamke wako ulizaa naye aliondoka, alimwacha mtoto akiwa na miaka 2. Kazi yake ni kupiga simu, hatumi daftari, hatumi uniform, mpaka anafikia kimo hiki. Haukufanya binadamu kwenye huu mji, au kutufanyia vyema kwenye hii familia. Tulikuwa na haki ya kukasirika, japo tumemkosea Mungu, ila tulikuwa tuna nia ya kukunyoosha tu.
Kwanza dada, anishukuru mimi huyu Kiangi, yaani anishukuru kabisa, yaani mwenzio, yaani huruma yangu hii niliweka hapa, si umenielewa hapa? Niliweka hapa, nilitamani kukuweka, yaani hey, dada.
Ila nimeshatambua kosa langu, naombeni mnisamehe. Dada.
Naomba pia, naombeni mnisamehe mjomba wangu, anapitia wakati mgumu, na swala la mtoto pia, kama ni kuondoka naye, si tutaondoka naye.
Na uhakika mtoto sumbua, yaani mnavyoondoka hapa na mtoto muondoke naye kabisa, hatutaki kusikia mara daftari mara kitu gani, mara sijui mtoto anaumwa, maana sisi tumeshalea na tumelea tena. Kiangi, tumelea na tumelea tena. Mimi sitaki kusikia hata simu kwamba oh, mara tia anaumwa, mara siku na kirudi. Huu mzigo wenu sasa hivi, maana sisi ndo tulikuwa tuna hei hei tu.
Kwa kweli mimi naona ameshajifunza. Palipobaki mimi binafsi ambaye ndo nimechokoza hili balaa, nimekusamehe.
Nashukuru dada.
Nimekusamehe kabisa.
Nashukuru dada.
Nakusamehe, karibu. Ila hili ni swala la kujifunza kwa vijana wenzako, liwe funzo.
Haya, na wewe uende huko kwa baba yako.
Asante sana.